Bila shaka ujambo mtazamaji wa Television Tumaini, karibu sana katika kipindi cha Tumaini Jipya. Tuendelee kukumbushana kuhusiana na maadili yetu, hususan maadili ya Kitanzania. Lengo ni moja tu, kukumbushana namna tunavyotakiwa kuyaenzi ama kuyaishi maadili yetu. Karibu sana, kipindi wani ni Tumaini Jipya. Naitwa Mary binti Yuda, nipo na mama
Anita Mtasiwa Kiwele,
mzazi na mlezi, akiendelea kutujuza na kutukumbusha masuala mbalimbali ya namna gani tuenende, namna gani tuishi ili kuyahifadhi maadili yetu ya Kitanzania. Karibu sana mtazamaji, na mada yetu ya leo tunatazamia mikakati ya mipango ya maadili na namna inavyokinzana na mipango ya serikali. Mikakati ya mipango ya maadili na namna inavyokinzana na mipango ya serikali. Kwa namna gani? Ni mipango ipi ambayo inakinzana na kuonekana kuwa chanzo ama kichocheo cha maadili, uvunjifu wa maadili yetu ya Kitanzania? Karibu sana, tuwe sote mpaka tamati. Mama Anita,
Asante.
habari yako?
Nzuri, za kwako?
Njema. Utokako?
Ah, kwema kabisa.
Familia, wajukuu
Ah, salama. Ah, wajambo sana, wanasumbua tu.
wanasumbua eh?
Lakini tunawapenda wajukuu kuliko watoto wetu.
We.
Yaani hiyo ndio ukweli wenyewe.
Amina. Haya, mada yetu inasema mikakati ya mipango ya maadili na namna inavyokinzana na mipango ya serikali. Hebu tuelezee tufahamu ni mipango gani na kwa namna gani inakinzana?
Mikakati ya maadili tumeshaona huko nyuma, Mary, tumeongea sana kwamba sigara za aina mbalimbali, kwa mfano vilevi mpaka bangi mpaka nini, Haya, vinywaji mbalimbali mpaka gongo mpaka mikorogo mpaka nini, huko nyuma tumeshaongelea sana. Sasa mikakati wanajitahidi maadili kwamba baa zifungwe mapema, baa zifunguliwe, zisifunguliwe wakati wa kazi. Wanajitahidi sana kwa kweli. Labda sijui polisi nani, watu wengine, watu binafsi, wale watu wa viongozi wa serikali za mitaa, kwa kweli nawapa pongezi kubwa sana. Lakini wakati mwingine sasa ninavyokuja kuongelea kwamba inapingana na mipango ya maendeleo ya serikali. Serikali inaweza kawa yenyewe ndio inayo control taratibu mbalimbali, inayo control hapa kuwe na baa, hapa kuwe na uwanja wa mpira, hapa kuwe na grocery, hapa kuna kilabu cha common cha kawaida, hapa kuna gongo hairuhusiwi, hapa nini, wanaotoa vibali nini kiendelee, nini kisimame, kiwanda sijui cha Smart Gin vimo humu mu nchini, vimo humu mu mitaani. Ndio maana hata vile vikaratasi, vichupa kila mahali vimezagaa. Nyumba unaweza kaona ya kawaida, humo ndani kunatengenezwa ni kiwanda cha Smart Gin, vigongo gongo. Yaani vile ni vigongo sasa katika package.
Okay.
Acha zile gongo zilikuwa zinauzwa kwenye vikombe vikombe huko kichochoroni, mitaani, lakini sasa hivi ziko kwenye package, vile vimpira vinini.
Kwenye package.
Serikali inahangaika kuangalia kama mtu huyu ameanguka na bodaboda au amefanyaje, alikunywa. Wanawakamata labda walevi mahali fulani. Enzi hizo za huko nyuma, enzi zile za miaka ile ya zamani, mkoloni mkoloni, watu walikuwa wanaweza, mnamtafuta hakurudi, kumbe amekutwa amelewa sana, kama tuendelee kuwekwa ndani. Alafu mnaenda kumfuata, anabaki tu naye mwenyewe, umekujaje? Sielewi mimi, hata sijakosa kitu chochote.
Yaani kwa hiyo anawekwa ndani kwa sababu kalewa sana.
Kwa sababu kalewa sana, anachukuliwa na yani ile unakuwa kama umeitukana jamii.
Ilikuwa ni kosa. Okay.
Umelewa, umekaa vibaya, hujavaa nguo, umetukana nini, unakuwa yani inaitwa kama vile public sin, yani dhambi ya kipublic, ya kiwaziwazi. Wanakuchukua na kuweka kwenye zilikuwa zile Land Rover za zamani zile 505 zile. Land Rover zile ndio za polisi.
Umeniacha kidogo.
Zilikuwa nzuri, zinakwenda hizo. Zina nguvu sana, ni Land Rover tu hizi za kawaida. Sasa hizi zinapotea gari kama zile wazirudishe.
Kwa sababu mpaka miloli ile mikubwa minini mikarandinga hiyo kukatiza huko mitaani nini, vile vilikuwa vinaweza kupita humu Tabata mabondeni humo vinapita, beba walevi, beba wavuta bangi wa nini, wanajifanya wa nini wana nini ile wanaita sijui ni shai sijui shishi sijui kitu gani, kamata.
Shisha.
Na mida wanayofanya hivi vitu ni mida ya saa 3, kuanzia saa 3 mpaka saa 8 saa 9. Hao watu ni makusudi. Akikamatwa leo akiwekwa hata atolewe ili aende akale nyumbani kwao, tena mje mumkamate muweke, bora tutumie gharama, lakini ifikie mahali aone kukamatwa na kupelekwa kule kwenda kuchapwa viboko kuishe.
Okay.
Ehe, lakini sasa vibali vinatolewa na nani vya biashara kama hizo, ziwe za binafsi, iwe kampuni kubwa na nini? Ni sisi wenyewe ndio serikali. Nikimaanisha Mary, serikali. Watu wengi sana wana matatizo makubwa sana ya kutokuelewa elimu uraia.
Okay.
Watu hawajui, ukisema serikali ya mtaa hajui, kata hajui, katibu mtendaji hajui hata kazi zake. Wenyewe wamesema kwa mtendaji, kwa nani, lakini hatofautishi chochote. Kwa hiyo hata ukisema serikali mtu anajua ni rais na mawaziri. Wao hawawezi kuja huku practically kuja kupambana. Wale ni wakubwa wetu, serikali ni sisi. Kwa hiyo tukiwaonyesha wale, vidole vingi vinatuonyesha sisi wenyewe. Wewe kama mama Kiwele mtaani hapa umechukua hatua gani? Labda wewe mwenyewe tena naongea hapa afu naenda nauza nani gongo, naongea hapa afu naenda kuuza nini. Sasa hayo ndio yale nayosema kiuchumi binafsi. Masilahi ya kiuchumi binafsi huwezi kuyafikiria to extent kiwango ambacho yana madhara gani kwa jamii. Unaona, kuna wakati nilifurahi sana.
Nini kilikufurahisha?
Dodoma walivyokamata vile vinini wakavisizi, sijui vikonyagi, sijui vismart gym, sijui vilikuwa vina viroba.
Viroba.
Viroba ile wakadestroy huko wapi sijui, safi sana ile. Yaani hivyo havitoki Kongo, havitoki Rwanda, utasikia hivi vitakuwa vinatoka Zambia. Yaani Watanzania pia tuna ile tabia ya kupaint outside the frontiers nani watu wengine. Vitakuwa vinatoka Kenya nini, sisi wenyewe ni wabaya kuliko huko tunaosema Kenya wapi wapi. Unaweza kukuta wenzetu wengine wanazo control nzuri kuliko sisi.
Okay.
Mtu baa hiyo yuko mtaani inafunguliwa mziki na nini, mavurugu, watu wamekaa hawajavaa nguo, mnaenda kanisani watu hawajavaa nguo. Tuko wapi sisi serikali? Unapita si ajabu na gari unaenda, kwa nini msichukue simu upige simu kituoni kwamba njooni mtaa fulani, wachukueni hao, kama hawana kwao wapeni pahali pa kulala kwanza, mpaka mchana watajua kwa kwenda, ili waondoe uchafu huu barabarani. Too much. Saizi upotevu wa watoto, ulawiti, ufanyaje, yote hii inatokana na vitu kama hivyo, vigongo, vinini vinauzwa ovyo ovyo, vitu viko ovyo ovyo, hakuna time limit kwamba muda hii, kama maandamano yanaweza yakazuiwa kwamba muda fulani acheni kutoa mahotuba sijui kitu gani. Yani hivyo. Je, tunashindwa nini kusema kwamba kunywa baa kufanya nini mwisho saa 4? Hata saa 6 ni mbali sana, ni tayari nusu siku hiyo. Watu wameshawatesa watu kiasi cha kutosha. Saa 4 wanywe, kwani ni lazima wanywe mpaka wanakaa wanaimba wanapanda juu ya meza wa baba wazima?
Lakini watu wanateswa mama, wanajitesa wenyewe kwa sababu kwenda unakwenda mwenyewe ukiwa na akili zako timamu.
Ya nini? Afu hilo neno hilo Mary, tutagombana hapa hapa. Niliwahi kwenda sehemu moja.
Tusigombane, tusigombane mama.
Niliwahi kwenda sehemu moja kwa huyo dada kumuuliza hivi fulani na fulani wao wanakuja hapa nini? Anasema wanakuja ndio. Nikamwambia naomba sana, wakati akaambia mama natafuta hela. Wakija yani hata wakitaka 10 nitawapa, kwa sababu mimi natafuta hela.
Yes.
Wewe kama unataka kumaadili huko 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 kwako, funga milango, wafungie.
Yaani kumzuia mtu mzima mama, tuseme kweli, sio kazi rahisi.
Ila akamatwe kule, serikali ikisaidia, wakiwa kule sasa wameshapata hivyo vitu vyao, wana misbehave, Wanazagaa, ndio hapo hapo pa kuwasomba chap. Saa ngapi saa hizi? Saa 7. Unafanya nini? Huelewa hata unachotamka. Panda humu kwenye Land Rover. Zile 505 zile zingekuja kama 20.
Na mtazamaji unatazama Tumaini Jipya, ndio kipindi hewani. Tunaendelea kukumbushana kuhusiana na maadili yetu ya Kitanzania. Lengo ni moja tu, kufanya jamii yetu kuwa bora na mwisho wa siku hata tuifanye dunia yetu kuwa paradiso. Karibu sana kama ndio kwanza unaungana nasi, na mada yetu ya leo inasema mikakati ya mipango ya maadili, namna inavyokinzana na mipango ya maendeleo ya serikali. Mikakati ya mipango ya maadili, namna inavyokinzana na mipango ya maendeleo ya serikali. Nipo na mama yangu hapa, Mama Anita Mtasiwa Kiwele, akiendelea kutukumbusha ama kutufundisha wengine. Inawezekana unafahamu hivi, lakini tunakukumbusha tu mtazamaji kwamba tunatakiwa tusimame katika maadili yetu ili tuweze kujenga jamii bora na hatimaye taifa kwa ujumla. Mama Anita, tunaendelea sasa.
Karibu.
Mwanzoni nikurudishe pale ulisema kwamba enzi hizo, sijui sasa ilikuwa miaka gani, ambapo mtu ukikutwa umelewa, yani hilo ni kosa.
Ilikuwa miaka ya 60 na kitu, 70 na kitu,
muda kidogo. Kwa sasa
hata early 80s.
Okay.
82, 3, 4 basi.
Unafikiri kwa nini sasa adhabu hiyo ilipotea kabisa mpaka sasa tumebaki
Ni sisi wenyewe, mimi, wewe, Mary.
Mimi nimefanyaje kwa mfano?
Serikali. Si pale mtaani kwenu mnajikusanya kama wanne wangapi? Mnaenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba hili eneo letu, hii kata yetu, hatutaki kuona walevi mbwa, wale walevi wanaokaa wanatukana, wanapuliza. Unajua kuna sehemu nyingine barabarani hivi unataka kwenda hata dukani, yani mpaka unataka kutapika. Ni harufu ile, sijui ndio bangi zile au ndio nini, zinavutwa, vipombe vile vinini vimetupwa ovyo. Kwanza uchafuzi wa mazingira, harufu zile nini, haya madhara sasa yanayokuja baadaye sasa. Watu wanaozoea vile vijini baada ya mwezi mmoja miwili ini.
Okay.
Hizi research wanaziona kabisa huko mahospitalini kwamba watu 30 kwa mwezi wamekuja wanaumwa kitu fulani, ni kutokana na kunywa hivi gongo hizi na nini. Afya, afya za binafsi, afya za jamii, Unaona ule uchafu ule nini kipindupindu, yani hivyo ni kutokana na wale walevi watatupa mavitu ovyo, Usafi haufanyiki inavyotakiwa. Ndio hivyo, ndio navyosema mikakati ya serikali inayopangwa labda kuhusu maendeleo, tunaangalia tu hivi, lakini impact mwisho wa siku wa vile vibali mnavyotoa, mabaa manini manini, viwe na limitation, viwe na limitation, sio mnavyotoa tunavyotoa, kwa sababu mimi sijakatazwa kwenda kumuomba serikali ya mtaa afunge pale, afunge pale, afunge pale. Mkienda 10 hivi mmemtolea macho, ataenda polisi, atafanya nini, ataenda ngazi inayotakiwa manispaa wapi, panafungwa mpaka ashike adabu kwamba mwisho saa fulani discipline. Na hao watu wanaokunywa awepo mtu hata ana patrol mle kwenye baa.
Inawezekana hiyo.
Inawezekana. Mbona ilikuwa inawezekana zamani?
Okay, kwa nini tushindwe sasa?
Watu wanatakiwa tu kupewa maagizo kwamba agizo limetolewa na mkuu fulani au nini. Uzuri wake sasa, uzuri wa kitu kimoja Tanzania, ukisema agizo la mkuu wa mkoa na nini, watu wanaheshimu.
Okay.
Hata wewe mwenyewe mtekelezaji unapata sababu kwamba natekeleza agizo la mkuu kuliko ukisema mimi kama Mary Yuda ndio nakerwa, wanakuona wewe naye mzushi tu.
wa mkoa, Haya. Na mtazamaji, tunasonga mbele, ni Tumaini Jipya ya kipindi hewani, lakini wakati huu tupate mapumziko mafupi, nitarejea. Usiondoke pembeni ya runinga yako.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba. Na panapo haribika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kukulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Na mtazamaji, nimerejea tena Tumaini Jipya kipindi hewani, na mada ambayo tunaizungumza leo ni mikakati ya mipango ya maadili na namna inavyokinzana na mipango ya maendeleo ya serikali. Mikakati na mipango ya maadili na namna inavyokinzana na mipango ya maendeleo ya serikali ndio mada yetu kwa siku ya leo. Tayari tumepata kufafanuliwa vema na Mama Anita Mtasiwa Kiwele, lakini usiondoke, tunasonga mbele. Nikukumbushe tu tunapozungumzia neno maadili, tunazungumzia heshima, hekima, uwajibikaji, adabu pamoja na mambo mengine mengi yaliyo mema katika jamii yetu na taifa letu kwa ujumla. Ni maadili ya Kitanzania, namna gani tuendelee kuyaishi ili tuendelee kuijenga jamii yetu katika hali iliyo njema ama katika ubora wake. Tunasonga mbele na mama yangu hapa, Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Mama, nikurudisha nyuma kabla tujaendelea kwa jambo lingine. Ulizungumza kuhusu sehemu ambazo zinaonekana kuwa chanzo kabisa cha uvunjifu wa maadili yetu, ikiwemo sehemu zile labda za ulevi,
ulevi, mabaa, magrosari, vilabu.
Yes. Au amepewa limitation ya muda mpaka saa 6, si ndio?
Kwanza limitation, afu na type za vinywaji wanavyoviuza.
Okay. Tukiangalia kwa upande mwingine
na viwanda,
ukisema sana, yes, ukisema sana, tukiangalia kwa upande wa pili kwamba hawa wanalipa kodi, wanachangia pato la taifa. Kwa hiyo
tena ukisema hivyo mimi napata kichefuchefu.
Usipate kichefuchefu kwa sababu ndio ukweli.
Yani ndio ukweli.
Wanalipa, wanachangia pato la taifa.
Yani wao, yani ni kama vile mtu anakutukana.
Okay. Mimi sijakutukana lakini.
Ah, hujanitukana.
Sawa.
Nasema hivi, yani ni sana mtu unamwambia wewe hujavaa nguo. Sasa kwani nisipovaa nguo ni mwili wa kwako au inakuhusu? Ndio hiyo.
Okay.
Sasa mtu akisema mimi nachangia kodi, yaani wewe unipige konzi kichwani alafu useme hivi mbona nakupa maji ya kunywa kunywa na kupoza. Unaona? Sasa swala la kodi, kodi ni kitu kikubwa sana. Kodi iko pana sana. Tuna vyanzo vingi vya kodi ambavyo ni fair kabisa. Viwanda vya chakula, viwanda vya kusindika matunda, mabekari, viwanda vya nguo. Kwa nini kiwe kiwanda cha gongo ndio kitutese kuendelee kuwepo eti kwa sababu ya kodi? Na ni kodi ya shingapi?
Lakini mpaka kipo ina maana kimeruhusiwa.
Ndio hiyo, ndio maana nimesema mipango ya serikali inakinzana na mipango ya mikakati ya maadili.
Okay.
Tunavyotaka kulimit hivi vitu, tupunguze, yani visiwepo kabisa. Lakini mikakati huku katika kutoa leseni kwa mfano, tunatoa sisi wenyewe zote hizo nilizozitaja hizo na nyingine ambazo sijazitaja, tunatoa wenyewe bila kuchambua hii leseni natafuta nini hapa.
Okay.
Mapato ya leseni, mapato ya kodi, natafuta afya za watu, furaha za watu, au misiba ya watu, au uchungu wa watu. Sasa hivi rafiki yangu, hata ukiangalia kuna kile kitabu cha afya ya akili kilikuwa kinauza kwenye maparokia mengi. Afya ya akili piga ua zunguka, chanzo kikubwa whatever the type ya nani ya afya ya akili, unakuja unakuta tu ni hizo hizo sigara, pombe, nini nini, afya za mapafu, afya za macho, vinywaji hivyo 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 tunacheza hapo hapo.
Okay.
Sasa hivi vyote kwa mfano nasema naomba Mungu, ipo siku nipo sipo, ikija kuwa sasa inatosha, watu limit ya vinywaji vinaorozeshwa. Unajua Mary, zamani nikwambie, baba zetu walikuwa narudi hata na bia
nyumbani.
Alafu yale machupa sio yalikuwa ya ubabaishaji, yalikuwa machupa kweli kweli.
Makubwa.
Muulize mzee Yuda.
Yuda.
Chupa ziko hivi makubwa kabisa, yameandikwa Tusker au Ndovu.
We.
Mnaitwa watoto wote, leteni na glasi zenu kabisa.
Wanawapa
Wanatupa yani basi ile kidogo kidogo, unaona raha kweli ile ikiwekwa ile ni golden color.
kidogo kidogo yani.
Kuna ile kipindi kile huwa yani ile katika matangazo ya biashara sijui dhahabu nini, huwa nakumbuka wakati ule ya baridi, alafu juu povu jeupe white.
Yeah.
Hata mkinywa yani watoto hampati madhara yoyote, basi mnakuwa mmeridhika kwamba tumeshare na kile kitu ambacho baba alienda kupata.
Yeah. Na sisi tumepata.
Baba sasa hivi amerudi, anaenda zake kulala, hakuna makelele, hakuna matusi, hamna vichaa vichaa humo ndani.
Haikuweza kuwaathiri kutaka zaidi kile ambacho mnaonjeshwa.
Hapana, labda sasa ukiwa mkubwa labda ndio sijui ndio unakumbukia, na wewe ukianza kazi unaanza na wewe.
Unakumbuka? Sasa inawezekanaje nyie mpewe alafu mshindwe kufanya vitu viovu kama ilivyo sasa?
Ilikuwa ile quality yenyewe ya kile kinywaji haijachanganywa, yani ile alcohol iko kwenye extent ya ambayo haiathiri afya. Maana kama ingekuwa hivyo watu wasingekuwepo hao watu unaowaona leo au unaowaona wazee.
Okay.
Wazee wengi wapo mpaka sasa, wakina mzee Yuda au nani walikuwa wanakunywa hizo. Wewe ulishawahi kuiona chupa ya ndovu? Ndovu yenyewe ile original ndovu ile tembo mweusi na meno yake meupe, iko lebo ile.
Zipo mpaka sasa?
Ukifungua yani inafurika hivi nini. Kenya nilienda Kenya nani Uganda nishaziona.
Okay, huku hamna. Huku Tanzania zipo sasa hivi.
Hazipo ndovu.
Okay.
Lakini inashangaa sio nyingi.
Hizo chupa ambazo hizo kubwa ambazo nasema zilikuwa zamani.
Zile chupa zile za vile yale makubwa hamna. Siku hizi vya kawaida tu vidogodogo, yani hata rangi zake hata havipendezi kama zile za zamani.
Nitamuuliza mchongo.
Muulize. Tena ikiwezekana wewe leo si upo kule huku Tabata, wewe uliza Tabarakuda kule eti ndovu naweza nikaipata wapi?
Okay. Sasa mama anataka nionje, mimi sitaki.
Ile hata ukionja na kutuma, onja, kunywa, pumzika, kwa sababu ile mimi na uhakika mpaka nimekuwa hivi sikuwahi kuona madhara yake. Lakini hivi vitu navyokuta viroba, vismart jini, vinini, naviona madhara yake, kwa nini ni vishabikie?
Okay. Hey, mama ameniambia nikaonje jamani.
Kwa hiyo sio kwamba tunakataa, hapana. Sio kwamba tunasema vichangii kodi, hapana. Sigara tuko tunaenda, unatumwa sigara, nimetumwa na babu, nimetumwa na baba. Sport, Nyota au sijui sigara gani ile. Zilikuwa tatu tu. Yaani hata kichwani unajua, hata ukiiona tu mtu kachomoa hivi. Kwa mfano Nyota rangi yake kijani, nyeusi na nyeupe. Sport rangi ya orange na brown kidogo hivi, nyeupe nzuri. Hata ile sigara yani ikifunguliwa hivi kwenye packet unaipenda ukiiona. Lakini sasa hivi visigara kwanza hata mtu hakutumi kwa sababu havieleweki kwanza. Havieleweki. Hata saizi zake unashangaa ni kidogo, lakini mtu akinywa tayari amekuwa kichaa. Hiyo ni sigara. Sasa wakati huo hazikuwepo. Kwa hiyo mimi ninachosema serikali tunaweza. Wote kwa pamoja tunaweza. Elimu ipite na tangazo, wale waliopewa madaraka ya matamko watamke tu bila wasiwasi wowote. Na Watanzania ni watu watiifu sana, wanaheshimu. Wakiona wamekaa kimya wanaendelea as usual, business as usual. Lakini ukikemea wanatulia.
Okay. Sasa mama, tunafanyaje sasa ili kuweza kurudisha hii mipango yetu mikakati isije kukinzana tena na mipango ya maendeleo ya serikali?
Yaani tuchukue hatua serikali, kamati za maadili, kamati mbalimbali, tukae kama kongamano, tuainishe 1, 2, 3 viende bungeni au viende kwa mkuu wa mkoa, level yenu pale pale katika kila mkoa kuwepo na kamati za maadili zenye mchanganyiko wa watu. Hata hao vijana wenyewe wawepo, wengine ambao wameshatumia wanaacha, Au wanaona ni kero, wengine hawatumii, lakini umri ule, maana mtu mwingine anasema frustration jamani, stress, lazima tunywe hivyo, sijui tufanye nini, uongo uongo tu. Kwa hiyo mnakuwepo pale kwenye maadili masaa mawili matatu kama hivi tulivyokaa tumejadili, tunatoa mapendekezo moja mbili, linafanyika hilo zoezi katika mkoa wa Ilala, mkoa wa Temeke, mkoa wa wapi, tutafika.
Okay. Hivi mama, kuna ukweli kwamba ukiwa na msongo wa mawazo ukapata vile vitu vile, ni kweli mawazo yanapotea?
Hayapotei, ila unapata nini? Kichaa.
Ah, mama.
Kichaa, yani unakuwa ujitambui, ule ulikotoka ulikoenda, ndio hapo umemaliza stress, kwa sababu huwezi kufikiria.
Na ikiisha mwilini hali inakuja tena vile vile.
Hali inakuja vile vile, stress ziko pale pale, wala hazijapata solution.
Kwa hiyo inakuja tu. Ah.
Mi nadhani stress, kaa, pumzika, tafuta the right person, nenda kapate counseling, nenda kapate ushauri, watu wenye uzoefu wa maisha. Mi kwa nini hela ikae mfukoni? Unamwambia tu, hebu nipe mapato yako moja mbili tatu, matumizi yako kiasi gani kwa siku, unakuta yanazidi, yaani mshahara wake mara mbili ndio matumizi.
Matumizi, kile unachokipata.
Lazima awe mwizi tu, lazima awe mwizi, awe mwongo, awe tapeli, atake tena matumizi kutoka kwa huyu, kujisingizia naumwa tumbo, nipe tu dawa 3,000. Mwongo. Nataka sijui ngapi, uongo. Unapata dhambi za bure, unakaa na maisha ya ajabu, huu ina maendeleo binafsi wala ya familia, never. Kwa hiyo kuondoa stress sio namna tu ya nini. Watu wenye madhehebu mbalimbali wataniambia bora hata kuingia majengo ya ibada, nenda msikitini, nenda wapi. Unajua kijana akiwa kama kwa mfano Muislamu hivi, mswalina, kijana smart mwenyewe na kanzu yake baragacha nyeupe na
Kama waziri, kama waziri, Waziri Suka.
unaona, unakuta hata unafurahi kama mi, hata mi mtoto wangu angekuwa hivi. Sisemi awe Muislamu au nini, lakini mtoto huyu anapendeza hata kimaadili, hata kwa adabu, namna anavyoamkia na nini, wewe uweze kufurahi, unafurahi sana.
Unafurahi sana.
Kwa hiyo mwingine haya, labda Mkatoliki, unamwona anakimbia anawahi misa, wakati wa kukomnika anaenda kukomnika, wakati wa maungamo anaenda maungamo.
Naam.
Unafurahi ufurahi?
Unafurahi. Naam, mtazamaji, sisi tunaelekea ukingoni hapa. Tumaini Jipya kipindi hewani na mama yangu Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Kama anavyoendelea kutufundisha kila siku, mimi huwa nachota kitu kutoka kwake, naendelea kujifunza zaidi. Bila shaka kwako pia unapata kitu na unaendelea kujifunza zaidi. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Mapendekezo yameisha eh? Nisije nikafunga kama mapendekezo mengine yapo mapendekezo mengine.
Kwa leo
Kwa hiyo umemaliza.
lilikuwepo pendekezo moja tu,
Basi tumalize nalo leo kabla sijatamatisha.
tunaomba kongamano
Kongamano kuhusu maadili.
kuhusu namna ya kudhibiti visababisha uvunjifu wa maadili. Kwanza namba moja, vilevi. Viwanda nini, tukae tuongee. Maana sasa kila mahali vimetapakaa. Vinazidi hata viwanda vya chakula sasa.
Okay. Sasa watu si watakosa ajira. Kuna watu wana ajira huko.
Kwani ukiweka mashine ya unga haiajiri? Au shamba au bustani ya maharage au ya kabichi, ufugaji kuku haviajiri?
Aha.
Tubadili mtazamo wa watu, tufanye mikakati, mikopo itolewe kwa masharti.
Okay. We.
Alafu hivyo vingine vile kukamata tu, kamata funga, kamata funga, basi.
Okay. Na hilo kongamano tunamwomba nani sasa? Kongamano hilo nani atuandalie?
Viongozi kwa mfano, hii ni level hata ya mkuu wa mkoa. Level ya mkuu wa mkoa inamtosha kabisa. Iko kwenye mandate yake.
Inamtosha kabisa. Haya, na mtazamaji, sisi tunatamatisha hapa siku ya leo. Nikushukuru kwa muda wako, asante kwa kuendelea kutazama Tumaini TV, asante kwa kuchagua Tumaini Jipya. Kwa niaba ya wenzangu Simon Peter pamoja naye Anna Hangwa waliokuwa kwa upande wa kamera, mwenzangu hapa ni Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Mama, asante sana.
Na mimi naitwa Mary binti wa Yuda, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Lakini nikukumbushe mada yetu ya leo, tulikuwa tukitazamia mikakati ya mipango ya maadili na namna inavyokinzana na mipango ya maendeleo ya serikali. Mary binti wa Yuda, asante sana na Mungu akubariki.